Jambo baba. Marhaba, habari yako? Simba oye. Hamjambo jamani. Magic FM. Mambo yanaendaje?
Karibu sana. Hii ni studio yetu ya Radio Magic FM na mbele yako ni watangazaji wa Radio Magic FM. Karibu sana.
Hebu jaribu kutangaza kidogo.
Asante sana. Na msikilizaji wa Magic FM, basi karibu sana katika matangazo yetu ya moja kwa moja. Leo ilivyokuwa bahati kubwa kabisa, tunaye mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amekuja rasmi kutuzindulia studio yetu ya kisasa kabisa, ambapo kwa kweli kwa karne hii unaweza ukaifananisha duniani kote, tunaweza kupambana nao. Karibu sana Mheshimiwa Rais na karibu sana katika redio yetu Magic FM.
Na wewe unaitwa nani baba?
Mimi naitwa Salumu Mkambala.
Ah, Salum Mkambala. Na wewe?
Samira Kiango.
Ehe, na wewe?
Ninaitwa Nelson Mrema, Mheshimiwa Rais.
Safi sana. Magic FM oye.
Oye.
CCM oye.
Oye.
Asanteni sana.
Asante sana. Karibu sana.
Mheshimiwa Katibu. Safi sana. Unaitwa nani?
Naitwa Emilia Saka, almaarufu DJ Muta.
Ah, DJ Muta. Na wewe?
Naitwa Alfred Makari Mliogewa.
Safi sana. Aha.
Ndugu mwenyekiti, tunaelekea katika studio ya Channel 10. Katika studio hii tutaweza kufanya uzinduzi kwa niaba ya studio zetu zote nne, Channel 10 Plus, Magic FM, Classic FM na Channel 10 yenyewe.
Jambo. Endelea tu kueleza. Yuko wapi? Ndio.
Karibu sana kampuni ya Africa Media Group. Kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Africa Media Group, ndugu Jafari Mohamed Alipo. Kwa niaba ya mkurugenzi wetu wa kampuni ya Africa Media Group, tunakukaribisha sana katika studio yetu ya Channel 10. Tukio litakalofanyika hapa ni uzinduzi wa studio zetu zote nne, studio ya Channel 10, studio ya Channel 10 Plus, studio ya Classic FM na studio ya Magic FM. Lakini pia baada ya kuzindua, ikikupendeza, tutakuomba uweze kuzungumza na wafanyakazi wa kampuni ya Africa Media Group, Jitegemee Trading Company Limited, wageni waalikwa na Watanzania ambao wanakutazama kupitia runinga zetu na redio zetu. Karibu sana. Zoezi letu utabonyeza kitufe litakaloashiria uzinduzi wa studio hizi. Karibu sana. Kitufe cha space bar. Karibu.
Nimeshabonyeza.
Ndio.
Hongereni sana. Kwa hiyo sasa
Bado ndio.
bado Hongereni sana. Kwa hiyo mtangazaji anakaa wapi?
Kule.
Hapo.
Ndio.
Ehe. Akitaka kubonyeza muziki, akitaka muziki kwa mfano kupiga muziki.
Ana mawasiliano na control room.
Akitaka muziki, kuna chumba hapa jirani kinaitwa control room, kunakuwa na wataalamu kwa ajili ya.
Kwa hiyo nikitaka muziki wangu hapo naweza kupiga.
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Nina yuko hapa sasa control room. Na utapigwa hapo.
Anakusikia, ukiomba atapiga.
Hapa ananisikia.
Ndio.
Mimi nataka mziki mmoja, nafikiri umepigwa na nani hii, Profesa J. Unazungumzia juu ya mtu aliyekwenda kumsema baba yake na baba yake akamrudi vizuri, akasema nazungumza na wewe, sijui unaitwaje huo.
Profesa J.
Nafikiri ni huu. Sasa mbona siusikii sasa?
Waambie walete speaker hii ya huko ndani.
Toa ukaruhusu mpaka kazaa, alafu hivi usijui kinga au kujua pekupeku kama italeta mimba. Uchu wako wa kijinga ndo udhaifu unanitesa, usingemrubuni mama, labda angekuwa magresa. Unanipa kiwewe au manesi walichanganya babangu kwa kiwewe. Kama unataka kunipiga leo yote sawa, au nikuchumie fimbo nichape sawa sawa.
Mwanangu, nimekusikia na kuombea kuwa uyaone. Nilikuwa umekuja kwangu kuniombea ili nipone, kumbe umekuja kwa shari kunilauna kunihukumu. Inaonyesha ningesinzia ungeninyosha hata sumu. Baada ya ujauzito wako pima na mamako, DNA ilionyesha kuwa mimi sio damu yako. Ukisikia kuwa jalala, basi jua dunia ni dampo. Nilisimama kidete kupigania maisha yako. Tena nilingoja ngoja ukue, nikajitoa kwa hali na mali ili usijue. Nilifanya mambo mengi ya hatari ili nikutunze, wakanisweka jela ili dunia nifunze. Ukuaji wako sidhani walilishwa mila, nilipambana kila kona kuwatafutia ngawira. Niliuza mali zangu ili mradi wewe usome. Leo nakupatia kibesi nyambao tena unikome. Muda wako wa somo mwenzio ni rubani, mtoto wa Sugu juzi kapata udiwani, mtoto wa Wile ndo daktari Marekani. Hebu toa bangi zako, aliyekwambia usisome nani?
Basi nisiwaibie muda. Huu wimbo kuna message, lakini hongereni sana.
Asante sana.
Na hapa ndipo mnakaa.
Hapa tunaendesha kipindi chetu cha Baragumu kinachoruka asubuhi kuanzia saa 12 mpaka saa 4 asubuhi.